Mpaka sasa hivi hata familia yangu sijui iko wapi na wanafanya nini huko, sijui wako hai ama wamekufa.
Pole sana kakangu.
Pole sana kakaangu.
Asanteni sana dada zangu.
Lakini karibu pia tutaishi na wewe mpaka utakapopata suluhisho.
Vipi hapa mnaishi peke yenu ama mko na wazazi wenu?
Hapana, hata sasa wetu alikufa kitambo sana.
Oh, poleni sana.
Asante.
Asante.
Alhamdulillah, kumekucha. Habari za asubuhi dadangu.
Salama kakangu. Vipi usingizi wako wa jana umekuwaje?
Da, yani sijalala kabisa dadangu, mangamu mangamu, hata sielewi.
Usijali, ni mambo tu atakuwa sawa.
Asante dadangu. Kumbe hata umewahi kuamka na hujaniamsha kabisa.
Nimekuacha.
Mambo kakangu.
Poa, hujambo?
Jambo. Samahani.
Bila samahani.
Naomba nipeleke kisimani.
Dadangu, ndio kwanza katoa umefika jana tayari. Nataka leo tayari kupeleke kisimani.
Hapana, acha nimpeleke tu, acha nikaangalie mazingira kabisa. Nisaidia kuweka ndani. Samahani dadangu,
Bila samani.
kuna jambo nataka kuongea na wewe.
Jambo tena, jambo gani?
Kusema kweli, umetokea sana kuvutia moyo wangu. Nisiwe mwongo na nisiwe mkatili ni kudhulumu moyo wangu. Kusema kweli, nimetokea kukupenda sana. Wewe ni msichana pekee uliotokea kuzivutia hisia zangu. Nakupenda sana.
Mbona ghafla hivi?
Wanasema mapenzi ni kama chafya, huja tu ghafla.
Hapana. Yaani kukusaidia kwetu ndio imepelekea.
Samahani sana dadangu.
Hapana. Tafadhali tuheshimiane. Dada. Dada.
Wasemaje niko huku? Vipi dadangu? Kulikoni? Mbona umetoka kisimani sasa hivi na umekuja umenuna?
Sio mkaka tuliyemkaribisha hapa jana.
Ana nini?
Yaani ninamwambia nipeleke kisimani, kufika kule yeye ananiambia sijui anitaka sijui amenichanganya mimi.
Yaani imefika hatua hii.
Ndio hivyo yani amenisinya kama nini yani.
Acha nitaongea naye.
Vipi dadangu, safari ya wapi tena hii? Vipi, mbona sikuelewi? Midomo utaikata yule dadangu. Oh.
We nawe kipo sio kijua hapa.